Nitazungumza maneno machache sana kwa sababu muda nao sio rafiki. Ndugu zangu wananchi wa Wasa, natambua hapa mko mchanganyiko, maanake huu ni mji makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo wako Wamasai, wako na makabila mengine mbalimbali, wote ni Watanzania. Tuzungumze kama Watanzania. Nchi yetu ina mfumo wa vyama vingi na hili jambo mnalijua. Wengine tuliamua kubaki Chadema na kusimama Chadema, wengine tuliokubali kukubali maumivu ili tuendelee kulinda ndoto ya Chadema, ndoto ya taifa. Tuligundua na tunatambua Chama cha Mapinduzi kimekosa sifa, weledi, utashi wa kumaliza umaskini wa Tanzania. Leo tuna miaka 60, zaidi ya 60 ya uhuru. Wamepita viongozi kadha wa kadha katika nchi yetu. Tuko awamu wanaita ya tano, mara wengine wanasema ya sita. Lakini miaka yote nchi yetu imeendelea kuongozwa na chama kile kile. Ukiangalia hali ya umasikini wa Watanzania, na niwaambie ndugu zangu wa Loliondo, msifikiri umasikini uko kwenu peke yenu, tena huenda ninyi mna nafuu. Watanzania mikoa yote, ukienda Kigoma, ukienda Kilimanjaro, ukienda Mtwara, ukienda Singida, Dodoma, Mwanza, Mara, Shinyanga, Njombe, Iringa, Songwe, Rukwa, nchi nzima Watanzania wanalia na umasikini. Watu ambao wanafaidi keki ya nchi yetu ni wachache. Watanzania walio wengi wamekumbwa na umasikini, umasikini wa kipato, umasikini wa mitaji, na wanaendelea kuwa masikini na kuzalisha umasikini kwa sababu serikali yao ya Chama cha Mapinduzi imeishia pumzi, inashindwa kuja na mbinu za kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Imekuwa ni serikali ya ombaomba, serikali ya kukopa. Kila siku utasikia rais anasaini mikataba, waziri wa fedha anasaini mikataba. Tumekopa, tumekopa, tumekopa dunia nzima, tumekuwa watu wa kukopa. Na mtu akisha kukopesha lazima kupa masharti ya kukopa. Uongo jamani? Matokeo yake sasa, kitu ambacho kinakuwa fashion kwa serikali ya Samia na wenzake ndani ya chama chake ni kugawa rasilimali za nchi. Ndugu zangu, sisi ambao tumezaliwa ndani ya Tanganyika, ndani ya nchi yetu, Mungu alikuwa na kusudio la sisi kuzaliwa nchini. Hizo mbuga za wanyama ambazo zinawazunguka wananchi wa Loliondo, Mungu aliziweka ili zikawasaidia watu waliozaliwa katika eneo hilo na maeneo mengine ya nchi yetu. Ukipita nchi nzima, sisi tunazunguka sana, watu wote waliopakana na hifadhi za wanyama wana mateso yasiyovumilika. Mbuga zote za wanyama, sio Ngorongoro peke yake, sio Manyara, sio Serengeti. Ukienda Serengeti upande wa pili wa Tarime, wa wilaya Serengeti, watu wanauawa kwa sababu ya hifadhi za wanyama. Hifadhi za wanyamapori zinawaua Watanzania kwa maelfu na mamia, na serikali ya Chama cha Mapinduzi sasa hata imewageuza wale watu ambao zamani tunawaita game warden, wale walinzi wa hifadhi za wanyamapori, wanaitwa sasa ni jeshi busu la wanyamapori. Wananchi wananyang'anywa mifugo, nimetoka Lolosokwan. Wananchi wananyang'anywa mifugo. Kuna Wamasai ng'ombe 600 zimechukuliwa, ng'ombe 600, kila ng'ombe analipwa faida shilingi 100,000. Ng'ombe 600 mtu analipishwa milioni 60. Huyu ni kufanya mtu masikini. Ng'ombe za Wamasai zinasagwa kuingia Ngorongoro, zikishaingia Ngorongoro kwa kusogwa na hao hao wanyamapori, kwa kusogwa na hao hao askari wanyamapori, wanaambiwa ng'ombe zenu zimekamatwa, zinauzwa, zinapigwa mnada, ama walipe faini ya shilingi 100,000. Mbuga za wanyama zimegeuka.
Ya CCM. Tunaiuliza serikali ya CCM, hizi maliasili za nchi yetu ambazo mnazigawa kwa Waarabu, mnazigawa kwa Wazungu, mnazigawa kwa Wachina, mnategemea baba zenu, baba zetu waliposiasa walikuwa hawana akili. Angalieni leo Loliondo, nchi sio ya Samia, nchi sio ya Majaliwa, nchi sio ya CCM, hii nchi ya Watanzania wote. Ni lazima kazi ya kwanza iwe ni kulinda rasilimali za nchi yetu, ili kama sisi baba zao tumeshindwa kuziendeleza, watoto wetu wataziendeleza. Tujenge taifa lenye furaha, taifa lenye starehe, taifa lenye maendeleo. Lakini viongozi wa serikali katika nchi yetu wanatambua kwamba wameshindwa kubadilisha maisha ya Watanzania walio wengi, kwa hiyo wanatumia nguvu. Leo tuna zaidi ya miaka 30 ya vyama vingi. Tulikuwa na vyama vya upinzani zaidi ya 20. Leo ukizungumza siasa ya Tanzania ni mbio za farasi wawili, Chadema na sisi. Vyama vingine vimekufa. Sisi Chadema tumekataa kufa, tumekataa kufa, lakini cha mtemakuni tumekiona. Maanake kama ni risasi zimetuhusu, kama ni kufungwa tumehusika, kama ni kunyang'anywa mali tumenyang'anywa. Lakini tumeendelea kusimama na Watanzania. Tumefika uchaguzi wa mwaka 2015, upinzani kwa mara ya kwanza ulishinda uchaguzi wa nchi yetu, lakini wenzetu hao upande wa mashati ya kijani wakaiba uchaguzi. Nini? Sasa mwaka 2015 tulishinda majimbo 6 katika majimbo 7 ya mkoa wa Arusha, mkoa wenu. Chadema tulishinda jimbo la Arumeru Mashariki, wabunge na madiwani wake. Chadema tukashinda Arumeru Magharibi, wabunge na madiwani. Chadema tukashinda Arusha mjini, tukashinda Monduli, tukashinda Longido, tulikosa Ngorongoro. Kule Kilimanjaro majimbo 9 tulishinda majimbo 7, tukakosa majimbo mawili ya Same na Mwanga. Uchaguzi wa mwaka 2020 Magufuli alijua ngoma yake ni ngumu, akafanya cheupe chekundu, sijui cheusi chekundu. Sio jamani, nenda zake acha apumzike huko alipopumzika. Kulikuwa hakuna uchaguzi, uongo kweli? Ndugu zangu, kulikuwa na uchaguzi? Kulikuwa kuna uchafuzi, hakuna uchaguzi. Matokeo yake leo, matokeo yake nchi yetu leo inaongozwa na viongozi wa serikali za vijiji, mitaa, vitongoji, madiwani, wabunge, hata na rais mwenyewe, ambao hawakutokana na kura halali za wananchi. Kwa sababu nchi yetu inataabika kwa sababu ina adhabu ya Mungu. Ndugu zangu Wawaso, tumejipanga kwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mpambano ni kati ya CCM na Chadema. Tumewaambia wenzetu tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka katiba mpya ili chaguzi zetu zikawe huru na haki. Hawataki, hawataki kwa sababu wanajua tukienda kwenye uchaguzi ulio huru na wa haki tunawatandika asubuhi misa ya kwanza. Uongo kweli? Nimeona askari polisi hapa. Wapo? Ehe, na mmeshika na mabunduki yenu. Niwaonye polisi. Ngoja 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 watu. Niwaambie ndugu zangu wa polisi, mateso wanayopata Watanzania wote ni pamoja.
Mali zake. Mali za raia ni pamoja na kura zao. CCM bila polisi hawashindi. Uongo kweli? Kwa hiyo askari wetu wa polisi, simamieni kiapo chenu, msiwe mawakala wa kuisaidia CCM kuiba kura za wananchi. Mwachie hiyo ngoma tucheze nao kama Simba na Yanga mwaka ujao. Hamna sababu jamani. Na ninyi wananchi wa Waso, tumewaambia Masai, tumekwenda Ololosoko leo. Sijawahi kuona mkusanyiko wa Masai wengi kuliko leo. Na wale wa Masai wamesema katu hatuirejeshi CCM hata mkitufanya nini. Na ninyi watu wa Waso nawaambia, jimbo la Ngorongoro, vijana wetu watakuja kupiga kambi Ngorongoro, Lema, Mungure, Amani. Mna wajibu wa kurudi Ngorongoro, mtembee kijiji kwa kijiji. Wewe mama ulikuwa mgombea ubunge wakati ule, wewe vile vile, na wao na wao. Tunataka tubadilishe Ngorongoro, tuweke wanaume na wanawake wenye uwezo wa kupaza sauti, kuzuia mbuga zetu kuendelea kugawiwa Waarabu, kuzuia Wamasai kuteswa katika ardhi ya urithi wa kizazi chao. Mnasemaje ndugu zangu wa Waso? Tunataka kujenga taifa la watu jasiri, watu wasio na woga, kwa sababu nchi yetu imefilisika kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Gharama za maisha zinapanda, wenzetu serikalini wao hawana shida. Tuna serikali ya anasa inatoza wananchi masikini kodi. Sawa, wananchi wanastahili kulipa kodi, lakini wananchi walipe kodi tokanayo na faida ya kipato chao. Huwezi kumtoza mtu kodi kwenye bidhaa wakati watoto wake hawana chakula. Na bahati mbaya, ninyi Watanzania wenzangu walioliondo nyie hamjui mnalipa kodi. Maeneo mengi nayokwenda vijijini, wananchi wa kawaida wanafikiri wanaolipa kodi ni wafanyabiashara, na wao hawalipi kodi. Katika Afrika hakuna serikali inatoza wananchi wake maskini kodi kuliko Tanzania. Na nitawapa mifano michache. Kila bidhaa unayonunua, kila huduma unayopata, ukinunua umeme wa luku kuna kodi ndani, ukinunua airtime ya simu kuna kodi ndani, ukinunua sijui huduma yoyote ile kuna kodi ndani, ukilipa nauli kuna kodi ndani, ukinunua sukari kuna kodi, ukinunua simenti kuna kodi, ukinunua bia kuna kodi, ukinunua soda, sigara, fegi kuna kodi. Hii serikali inakusanya kodi kama wenda wazimu, wakati hawajui kutafuta ajira kwa ajili ya wananchi wake. Chadema tunasema njia pekee ya kulikomboa taifa hili, tunawaomba wananchi wa Waso tusaidiane. Hili ni jukumu letu sote. Sisi tumejitoa muhanga kwenda mstari wa mbele. Haina maana kwamba jambo hili tunapaswa kulimaliza wenyewe, lazima tusaidiane. Wangapi mnaamini ni wakati sahihi sasa wa kuiondoa CCM katika madaraka na kusimamia rasilimali zetu ili tukaijenge nchi yenye upendo na haki kwa watu wote? Nyosheni kidole juu. Asanteni sana ndugu zangu wa Waso, mtatusamehe tumechelewa kidogo leo, kwa hiyo hotuba zetu zimekuwa za haraka haraka. Nimesema vijana wetu watarejea na maelekezo imeshatoa kwa viongozi. Tutahakikisha kwamba jimbo la Ngorongoro tulilolikosa uchaguzi wa mwisho uliokuwa kidogo halali wa 2015 tunakuja kuchukua jimbo letu ili tutambue kwamba CCM tumeifurusha mamoja na mazima kutoka kanda ya kaskazini. Sawa sawa jamani. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Tunaomba mturuhusu tufunge mkutano, manake muda tumekwenda zaidi kidogo. Kunja ngumi mbele.